TBC.
Wanafunzi 56 wa kidato cha pili na cha nne katika shule ya sekondari ya Ushirombo katika halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita wamebainika kusajiliwa kinyume cha taratibu na sheria zinazosimamia uendeshaji wa shule hapa nchini. Kufuatia hali hiyo, mkaguzi mkuu wa shule kanda ya Ziwa Edith Mwijage ametoa muda wa miezi 3 kwa mkuu wa shule ya sekondari ya Ushirombo kuhakikisha hati za usajili wa wanafunzi hao zinapatikana. Mwandishi wetu Amicus Butunga anaripoti kutoka Mwanza.
Ukiukaji wa kanuni, taratibu na sheria zinazosimamia uendeshaji wa shule za sekondari unaofanywa na baadhi ya wakuu wa shule nchini umeendelea kubainika katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo wilayani Bukombe mkoani Geita wanafunzi 56 wa kidato cha pili na cha nne wamesajiliwa kinyume cha utaratibu. Hali hiyo imebainika katika shule ya sekondari ya Ushirombo wakati wa ukaguzi uliofanywa na idara ya ukaguzi wa shule kanda ya Ziwa. Edith Mwijage ni mkaguzi mkuu wa kanda hiyo.
Shule moja ya Ushirombo tulikuta wanafunzi ambao tulihitaji kujua uhalali wao. Kidato cha pili tulikuta wanafunzi 51 ambao hawakuwa na zile hati za kuingia kidato cha kwanza TSM 9. Na kidato cha nne tulikuta wanafunzi 5. Tulitoa muda wa miezi 3 hasa mkuu wa shule au mwenye shule watujibu utekelezaji wa hilo tatizo. Sasa muda ule ukifika, sisi tutatoa taarifa kwamba wale wanafunzi si halali na waondolewe kwenye mchakato wa ufanyaji wa mtihani.
Ukaguzi huo ambao umehusisha shule 14 za sekondari wilayani Bukombe pia umebaini kuwepo kwa uwezo mdogo wa baadhi ya walimu katika kuandaa andalio la somo pamoja na maazimio ya kazi.
Maazimio ya kazi yalihitajika 460 katika shule zote, lakini yaliyokuwepo ni 200. Kwa hiyo asilimia ya uwepo ilifikia 49. Lakini pia tukija kwenye maandalio ya masomo hali ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu inaonyesha kwamba walimu wanaingia darasani yani hawana mipango ya kuwawezesha kufundisha, ya kuwawezesha wanafunzi waweze kuwaelewa. Walihitaji maandalio ya masomo 17,229 halmashauri nzima, lakini yaliyokuwepo ni 1649, sawa ni na asilimia 15.
Changamoto nyingine inayozikabili shule za sekondari wilayani Bukombe ni uhaba wa matundu 116 ya vyoo pamoja na walimu 80 wa masomo ya sayansi.
Tuliona kwamba halmashauri nzima inahitaji walimu 87 wa masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza kwamba mchakato mzima wa kumpata mwalimu wa sayansi uanzie wakati mwanafunzi yuko primary school. Akifaulu kuingia kidato cha kwanza wahamasishwe kusoma sayansi, ndio tuweze kupata walimu wa sayansi.
Amicus Butunga, TBC.